Yesu Kristo. Haya, kwenda.
Palipo uwepo wako kuna uzima tele.
Moto!
Oh Bwana Mungu, palipo uwepo wako kuna amani tele.
Moto!
Oh Bwana Mungu, palipo uwepo wako kuna uponyaji tele.
Pokea! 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 Pokea!
Mahali hapa watu waguse, shusha uwepo wako Bwana.
Rebobobo shikarababa. Rama yanda rebo sekete. Ribobobobobo shikarabo. Raba sekete rebo shika. Hallelujah. Kwa Bwana Yesu. Oh, nisikie makofi kwa Bwana Yesu. Wapi makofi kwa Bwana Yesu aliye hai? Asante Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Hallelujah. Kuzifahamu nyakati na kuchukua hatua. Kiongeza sauti kidogo itakuwa imependeza. Kuzifahamu nyakati na kuchukua hatua. Amen. Mungu anapenda watu wake waishi kwa kuzifahamu nyakati. Na si tu kuzifahamu, bali pia kuchukua hatua ya kutenda sawa na mapenzi yake kwa nyakati husika. Ukisha ufahamu wakati, ufahamu na kile ambacho unawajibika kukitenda kwa wakati huo na kuhakikisha unakitenda kwa wakati husika. Amen. Na mara nyingi watu ambao wamefanikiwa kuyaona matunda ya matumizi mazuri ya nyakati ni wale ambao pindi anapogundua huu ni wakati kwa ajili ya jambo fulani, aliambatanisha wakati huo na maombi ya nguvu mbele za Mungu kabisa. Ukisoma Biblia, Danieli anasema kwa kuvisoma vitabu ndipo nilipogundua kwamba muda wa kukaa utumwani umeisha. Na nikafanyaje? Nikajinyenyekesha, nikavaa nguo za majivu, nikamuinulia Mungu wangu sauti. Na aliomba kwa muda gani? Siku 21. Mbingu zikasikia. Na malaika aliyetumwa kuja kumletea taarifa Danieli ya majibu akamwambia Danieli, e mtu upendwaye sana. Mungu anapenda watu wenye kutambua nyakati na kuchukua hatua sahihi kwa wakati husika ili mapenzi yake Mungu yaweze kutimia. Zekaria 12:10. Zekaria 12:10 imeandikwa namna hii: nami nitawamwagia watu wa nyumba ya Daudi na wenyeji wa Yerusalemu roho ya neema na kuomba. Naomba tuseme roho ya neema na kuomba. Mungu anasema nitamwaga hii spirit juu ya watu wangu, roho ya neema na kuomba, nao watamtazama yeye ambaye walimchoma. Roho ya neema na kuomba inaposhuka juu ya mtu huleta mtazamo fulani, huleta ndani ya mtu mwelekeo, humfanya awe focus kwenye eneo lile ambalo Mungu anataka umakini wako uelekee hapo. Anasema nikimwaga roho yangu ya neema na kuomba juu ya watu wangu, hapo ndipo watainua macho na kumtazama yeye waliyemchoma, nao watamwombelezea. Maana yake roho hii ya neema na kuomba inaambatana na mzigo, utungu wa maombolezo, kama vile mtu amuombolezeavyo mwanawe wa pekee.
Nao wataona uchungu. Uchungu hapa ni ule uchungu wa uzazi, utungu wa uzazi. Wataona uchungu kwa ajili yake, kama vile mtu aonavyo uchungu kwa ajili ya mzaliwa wake wa kwanza. Nisikie amina ya wapendwa. Maombi ni kiungo cha kwanza cha muhimu sana, na roho ya neema na kuomba inaposhuka, nimesema jambo la kwanza, inazalisha mtazamo ndani ya mtu. Itakupa mwelekeo fulani ambao hautahama kwenye huo. Itakufanya uwe focused. Itazaa mzigo ndani yako. Italeta kuugua kusikoweza kutamkika na utungu wa uzazi. Itaweka kiu na msukumo wa rohoni kuona kitu fulani kinazaliwa kwa wakati huo. Haikupi kutulia mpaka kitu kile kimezaliwa. Na daima unaposhikamana na roho hii, inaposhuka juu yako, hakikisha hauiachii. Ukiua, umepoteza muda wako, umepoteza fursa yako ya kukutana na Mungu kwa wakati huo. Naomba nisikie amina hapo. Galatia 4:19 inasema, Paulo anawaambia Galatia, vitoto vyangu ambao nawaonea utungu tena mpaka Kristo ameumbika ndani yenu. Maana yake roho hii ya utungu ndani yake, nyuma yake imebeba nguvu ya uumbaji. Imebeba nguvu ya uumbaji kufanya vitu vitokee. Na mara nyingi roho hii huambatana na karama ya imani, uponyaji na miujiza. Maana Paulo anasema nikiwaonea utungu ipasavyo, Kristo ataumbika ndani yenu. Kuna vitu vinaenda kuumbwa ndani ya maisha yenu, ndani ya maisha yako, kwenye familia yako. Kuna vitu vitatokea, vitaumbika endapo utajua namna ya kushikamana na roho ya neema na kuomba. Na karama ya imani huambatana na roho hii. Kwa nini? Utaanza kusikia ndani yako unamwamini Mungu kwa mambo makubwa ambayo ukimsimulia mtu mwingine hayamuingii kichwani, na nakuona pengine labda kuna upungufu fulani kwenye ufahamu wako, lakini ndani yako wewe unaona yote yanawezekana. Kama naongea na wewe nisikie amina iliyoshiba. Kama naongea na wewe nisikie amina iliyojaa. Unasikia kabisa inawezekana. Unasikia kabisa inawezekana. Na karama nimesema ya uponyaji au miujiza huwa inaambatana na roho hii ya neema na kuomba. Na nyakati zote ambapo Mungu ametaka kuleta uamsho, huwa anamwaga roho hii juu ya watu wake, ili macho ya watu, mwelekeo wa watu ulenge kwenye kile ambacho Bwana anataka kukifanya kwa wakati huo. Haleluya. Haleluya. Hebu tusome Yohana sura ya 11 tuanzie mstari wa kwanza. Basi mtu mmoja alikuwa hawezi, Lazaro wa Bethania, mwenyeji wa mji wa Mariam na Martha dada yake. Hawezi manake alikuwa mgonjwa. Ndiye Mariam yule aliyempaka Bwana marhamu, akamfuta miguu kwa nywele zake, ambaye Lazaro nduguye alikuwa hawezi. Basi wale maumbu au dada zake wakatuma ujumbe kwake wakisema, Bwana, yeye umpendaye hawezi. Wanaposema yeye umpendaye, manake Yesu ndo ajiongeze, ni nani anayempenda? Naye Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huu si wa mauti. Nisikie amina hapo. Bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe katika huo. Amen. Naye Yesu alimpenda Martha na umbu lake Lazaro. Basi aliposikia kwamba hawezi, alikaa bado siku mbili pale pale alipokuwako. Anampenda na taarifa akazipata, na bado anachelewa kwenda. Unapoona kama majibu yako yamechelewa kuja, haimaanishi kwamba Mungu hakupendi. Nina habari njema kwako, Bwana anakupenda sana. Wale wanaokubali kwamba Mungu anawapenda, hebu nisikie amina yenye afya. Hata kama unaona Penda sana. Kisha baada ya hayo akawaambia wanafunzi wake, twendeni Uyahudi tena. Wale wanafunzi wakamwambia, juzi juzi Rabi, juzi juzi tu Wayahudi walikuwa wakitafuta kukupiga kwa mawe, nawe unakwenda huko tena? Yesu akajibu, je, saa za mchana si 12? Mtu akienda mchana hajikwai, kwa sababu aiona nuru ya ulimwengu huu, bali akienda usiku hujikwaa, kwa sababu nuru haimo ndani yake. Aliyasema hayo, kisha baada ya hayo akawaambia, rafiki yetu Lazaro amelala, lakini ninakwenda nipate kumwamsha. Basi wale wanafunzi wakamwambia, Bwana, ikiwa amelala atapona. Mara nyingi unaweza ukaongea neno moja ukimaanisha kimoja na mwenzako akamaanisha kingine. Wanandoa oye! Hujawahi kuona unaingia nyumbani unauliza chakula mpaka sasa hivi hakijaiva, alafu unajibiwa, ina maana umetuona si wazembe sana, mbona tutoka tuna mapema? Ulikuwa unauliza tu vizuri, chakula hakijaiva, jibu lilikuwa ni hivi, bado kidogo. Alafu ukisema kwa nini, ndipo sababu zifuate. Wakamwambia, Bwana, akiwa amelala atapona. Lakini Yesu alikuwa amenena habari ya mauti yake, nao walidhania ya kuwa ananena habari ya kulala usingizi. Basi hapo Yesu akawaambia waziwazi, Lazaro amekufa, nami nafurahi kwa ajili yenu. Msiba kwa kawaida unatakiwa uhuzunishe, lakini Yesu anafurahi Lazaro kafa. Yesu anabarikiwa, biashara yako imeisha, na Finka wanaijia makochi kesho kutwa. Access umebandika nyumba yako inauzwa, riba inapanda, unatamani ukimbie familia. Yesu anasema nafurahi. Kwa nini anafurahi? Kwa sababu haangalii matatizo ya sasa, anaangalia utukufu baada ya kuwa ameyaondoa matatizo hayo. Wapi amina iliyo na afya? Nafurahi kwa ajili yenu kwamba sikuwako huko ili mpate kuamini. Na ndio maana alisema mauti hiyo ni kwa utukufu wa Mungu, lakini na twendeni kwake. Basi Tomaso aitwaye Pacha akawaambia wanafunzi wenziwe, twendeni na sisi ili tufe pamoja naye. Bado tatizo la mawasiliano lipo. Yesu aliwaambia amelala, sema ataamka. Kafa, twende tukafe naye. Mwambie jirani yako, huwa unaelewaje mtu anapokuwa anaongea na wewe? Sinaona wengine mpaka sasa hivi hata huelewi nawaambia nini. Nimekuambia ongea na jirani yako, usinitazame. Muulize, huwa unaelewa unapoambiwa? Twendeni na sisi ili tufe pamoja naye. Basi Yesu alipofika alimkuta amekwisha kuwamo kaburini apata siku 4. Na Bethania ilikuwa karibu na Yerusalemu kadiri ya maili 2 hivi. Na watu wengi, hebu angalia, ni umbali wa maili 2, lakini Yesu amechelewa kwenda siku 4. Na watu wengi katika Wayahudi walikuwa wamekuja kwa Martha na Mariamu ili kuwafariji kwa habari ya ndugu yao. Basi Martha aliposikia kwamba Yesu anakuja alikwenda kumlaki, na Mariamu alikuwa akikaa nyumbani. Basi Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama ungalikuwako hapa ndugu yangu hangalikufa. Afu akatoa statement moja nzuri sana, akasema, lakini hata sasa najua ya kuwa utakayomwomba Mungu atakupa. Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka. Hebu sema amina yenye afya. Martha ameongea vizuri kweli, ungalikuwako asingekufa, lakini najua hata sasa ukiomba lolote unatendewa. Na Yesu akasema lolote hilo ni hila hapa, ndugu yako atafufuka. Sasa angalia Martha naye anaungana na wale wanafunzi wengine kutokuelewa tena. Angalia mstari wa 24. Martha akamwambia, najua ya kuwa atafufuka katika ufufuo siku ya mwisho. Amesahau amemwambia Yesu ukiomba lolote unajibiwa, maana yake hata ufufuo wa sasa. Yesu akasema atafufuka sasa. Martha akasema siku ya mwisho. Tomaso, twendeni tukafe naye. Martha, siku ya mwisho. Yaani Yesu haeleweki kwa wanafunzi, hawaelewi. Hawa akina Martha rafiki zake hawaelewi.
Yesu akamwambia, mstari wa 25, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi, na kila aishiye na kuniamini hata kufa kabisa hata milele. Je, unasadiki hayo? Akamwambia, naam Bwana, mimi nimesadiki ya kwamba wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu yule ajaye ulimwenguni. Na alipokwisha kusema hayo, angalia mstari wa 28. Alipokwisha kusema hayo alikwenda zake, yani hakusubiri neno linalofuata, maana unaona anazidi kukorogwa. Akasema, naamini wewe ni Kristo mwana wa Mungu yule ajaye ulimwenguni. Mbio. Ameenda wapi? Akamwita umbu lake Mariamu faragani akisema, mwalimu yupo anakuita. Jamani, Yesu alimtuma Martha akamwite Mariamu hapo. Amekatisha story, kakimbia kwenda anakuita. Maana yake nini? Hebu kamsikilize na wewe, mimi amenikoroga. Naye aliposikia aliondoka upesi akamwendea, na Yesu alikuwa hajafika ndani ya kijiji, lakini alikuwa akalipo pale pale alipomlaki Martha. Basi wale Wayahudi waliokuwako na Mariamu nyumbani wakimfariji, walipomwona jinsi alivyoondoka upesi na kutoka, walimfuata huku wakidhania ya kuwa anakwenda kaburini ili aliye huko. Basi Mariamu alipofika pale alipokuwako Yesu na kumuona, alianguka miguuni pake akamwambia, Bwana, kama ungalikuwako hapa ndugu yangu hangalikufa. Huyu naye kachanganyikiwa. Basi Yesu alipomwona analia na wale Wayahudi waliofuatana naye wanalia, aliugua rohoni, si kwa sababu ya msiba, si kwa sababu ya huzuni ya kifo. Aliugua rohoni kwa sababu anataka kuona kitu kinatokea pale ili aondoe msiba ule. Kuna maumivu ya huzuni na kuna maumivu ya kuzaa kitu duniani. Mara zote unapoingia kwenye kipindi chochote kigumu, usilie kwa huzuni, lia kwa utungu huu wa roho ya neema na kuomba ili usukume mambo yatokee duniani. Sikiliza, Mungu anamwambia Yoshua, mtumishi wangu Musa amekufa. Musa yupi? Aliyefanya miujiza Misri. Musa aliyepasua bahari ya Shamu mapigo 10. Musa aliyegonga mwamba ukatoa maji. Musa aliyeshusha chakula toka mbinguni. Musa aliyeleta kware. Musa aliyefunua ardhi wakamezwa watu. Musa aliyepanda mlimani mara tatu kwa siku 40. Musa aliyeongea na Mungu ana kwa ana kama mtu asemavyo na rafiki yake. Nguzo ya taifa imeanguka. Nguzo ya taifa imekufa. Wanaomboleza. Mungu anamwambia Yoshua, ninajua Musa mtumishi wangu kafa. Sasa inuka wewe na Israeli, vuka mto Yordani mkamiliki nchi. Msiba unapokuja tunaumia, lakini hatukai katika maumivu hayo daima. Kuna wakati wa kuinuka na kupiga hatua moja mbele, maana Bwana yuko pamoja nasi. Hebu nisikie amina yako kama unanielewa. Mtaji umeanguka, ndio. Blaza amekudhulumu, sawa. Jamaa yako amekimbia na hela, ndio. Umetendewa isivyo, sawa. Kibanda kimevunjwa, ndio. Hatukai hapo na kuendelea kulaani walioiba. Kuna hatua Mungu anayo mbele yetu. Hebu wanaonielewa waseme amina yenye afya. Yesu akaugua moyoni mwake, roho ya neema na kuomba, akafadhaika roho yake, akasema, mmemweka wapi? Maana yake anatamani kitu kitokee mahali hapo. Mmemweka wapi? Wakamwambia, Bwana, njoo utazame. Yesu akalia machozi. Wale Wayahudi wakasema, angalieni jinsi alivyompenda. Bali wengine wao wakasema, na dhihaka zilikuwako, je, huyu aliyemfumbua macho yule kipofu hakuweza kumfanya huyu asife? Basi Yesu hadi akiugua tena nafsini mwake akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango na jiwe limewekwa juu yake. Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa. Si ni wewe Martha uliyesema Yesu akiomba lolote? Maana amekuwa maiti siku 4 na hakuna dawa ya kuhifadhia maiti miaka hiyo, na amezikwa kwenye pango, ni jiwe likichemka, ndugu yangu, marehemu ndani anaiva, wadudu wanamla haraka, ameshavimba, ametoboka macho, harufu mpaka nje ya pango, hafai tena. Lakini Yesu anasema liondoeni jiwe. Haijalishi sura ya situation ulionayo, haijalishi mazingira ulionayo yamekaa vibaya vibaya namna gani, Yesu anasema ondoa jiwe, uniamini mimi, utauona utukufu wa Bwana. Haleluya.
Yesu akasema, liondoeni jiwe. 40 Yesu akamwambia, mimi sikukuambia kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia, nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria hapa nalisema haya ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma. Naye kisha kusema hayo akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. Akatoka yule aliyekufa, amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake umefungwa leso. Naye Yesu akawaambia, fungueni mkamwache aende zake. Basi wengi katika Wayahudi waliokuja kwa Mariamu na kuyaona yale yaliyofanyika wakamwamini. Nisikie amina. Roho ya neema na kuomba huzaa mzigo, huzaa utungu. Bwana Yesu asifiwe. Na baada ya Lazaro kufufuliwa, uamsho mkuu ukatokea kwenye eneo lile. Wengi wakamwamini Yesu, wengi wakatangaza kazi zake. Jamani, roho ya neema na kuomba ni kiungo muhimu sana ili kuleta uamsho. Jambo la kwanza, ili uamsho utokee, lazima watu waweke magoti chini na kumlilia Bwana. Ili uamsho uendelee, usife, lazima watu waweke magoti chini na kumlilia Bwana. Ili uamsho uwe na matunda yanayokaa, lazima watu waweke magoti chini na kumlilia Bwana. Ni muhimu sana kwa kanisa kuzisoma alama za nyakati na kutambua nini kanisa linapaswa kufanya. Ni muhimu sana wewe mtu binafsi kusoma alama za nyakati kwa maisha yako, kwa familia yako, kuona nini kinapaswa kufanyika kwa wakati upi na kuweka magoti chini kuzishirikisha mbingu. Kama ninaongea na wewe nisikie amina iliyoshiba. Nasema kama naongea na wewe nisikie amina iliyoshiba. Biblia inasema katika Zekaria 10:1, muombeni Bwana mvua wakati wa masika. Naam, na yeye Bwana afanyaye umeme atawapa manyunyu ya mvua, kila mtu atampa nyasi kondeni mwake. Muombeni Bwana mvua wakati wa masika. Maana yake ni nini? Msome majira, msome nyakati, mjue hiki ni kipindi cha kilimo, ni kipindi cha mvua, ni kipindi cha kupanda. Kwa hiyo tumuombe Bwana mvua kwa sababu haya ni majira ya masika. Usipotambua nyakati na majira, utakuta mara nyingi maombi yako yana misfire, maombi yako yanaenda nje ya shabaha. Kwa nini? Mungu alitaka hili, wewe ukaomba hili, unapishana na mapenzi ya Mungu. Unaomba muda mrefu, matokeo ni madogo, kwa sababu hujajifunza kusoma alama za nyakati. Na ni rahisi mno kuzifahamu alama za nyakati, kwa sababu ndani yako utasikia unashuhudiwa nini kifanyike kwa wakati huu. Unaweza kuangalia familia yako, ukaangalia watoto wako, na ukasikia ndani yako kuna kitu sio sahihi, nini kifanyike kwa wakati huu. Unaweza ukaangalia mme wako, unaweza ukaangalia mke wako, na ukasense, ukahisi ndani katika utu wa ndani kwamba kuna kitu sio sahihi na kiona ndani ya mwenzangu, hakuwa namna hii. Ukitambua nyakati kama hizo, unachukua hatua gani? Maombi ya utungu, maombi ya mzigo ndiyo maombi pekee yanayoenda kuzaa na kuleta mabadiliko ndani ya familia yako. Unapoiangalia biashara yako, unaionaje? Mzunguko ukoje? Ni kama mwaka jana, ni kama mwezi uliopita, ninapanda, unashuka, kipi kinatoka, kipi hakitoki. Unasikia ndani nini? Na kile unachokisikia ndani yako unakichukulia hatua gani? Ni muhimu sana watu wa Mungu, ni muhimu sana. Hii hapa si kwa watu fulani tu. Roho ya neema na kuomba inapaswa kukaa juu ya kila mtu aliyeokoka, maana kila mmoja kuna nyakati anapitia, kila mmoja kuna mambo anakutana nayo. Maombi ni lazima. Walionielewa waseme amina. Nasema walionielewa waseme amina. Yesu akasema, kwa mtini jifunzeni mfano. Tawi lake likiisha kuchipuka na kuchanua, mnatambua nyakati za mavuno tayari. Kwa mtini.
Sehemu nyingine akawaambia, mkiangalia anga mnajua sasa ni kiangazi, mkiangalia hiki mnajua sasa hivi ni kipupwe. Maana yake mna uwezo wa kusoma majira ya nje, lakini vipi mambo ya rohoni hamwezi kusoma majira na nyakati. Kanisa la Mungu, tuko kwenye kipindi cha muda sio mrefu kuingia kwenye uamsho mkuu ambao Mungu anaenda kuuachilia chini ya jua. Narudia tena, tuko hatua chache kuingia kwenye kipindi cha uamsho mwingine ambao unaenda kutikisa dunia tulionayo, unaenda kutikisa nchi yetu, unaenda kutikisa jamii inayotuzunguka. Tumejipanga kiasi gani? Tumetenga muda kiasi gani? Unajua, ukikaa hivi hivi, siku Mungu ameshuka, wale waliojishikamanisha na nyakati na kumtafuta Bwana watatembea na Mungu, na wengine watabaki wanaangalia historia inaandikwa. Nilikuwako kipindi hicho Mungu anashuka, miaka hiyo tulikuwako, ulishiriki kiasi gani? Sasa hautashirikia tu katikati ukajitupiemo, unaanzia hapa kwenye kumtafuta Bwana, roho ya neema na kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa muda mrefu nimekuwa nikizungumza historia ya uamsho ambao umezaa Pentekoste. Nilikuwa napenda sana kujifunza ulianzaanzaje, mizizi yake ilikuwa kuwaje, watu walifanyafanyaje. Na kila uamsho ambao nimejaribu kufuatilia na kujifunza katika huo, karibu kila uamsho palitanguliwa na watu kuweka magoti chini na kumlilia Mungu wakisema, Mungu hapana, hali iliyopo sasa hivi tunataka tuone mkono wako, tunataka tuone mkono wako. Daima kanisa linavyoitikia mambo ni tofauti na dunia. Dunia inavyoitikia mambo hutafuta mchawi. Kanisa linavyoitikia mambo humtafuta Mungu. Narudia tena, daima kanisa linavyoitikia mambo ni tofauti na dunia. Dunia utafuta mchawi, nani kasababisha? Serikali imesababisha, au chama kimesababisha, au baba kasababisha, au mjomba kasababisha, au kaka kanisababisha, au jirani yangu, au partner wangu kwenye biashara amesababisha hii. Lakini kanisa lenyewe huwa haitafuti hiyo, likiona nyakati kama hizo humtafuta Bwana wa majeshi ili kuona ndani yake kuna kusudi gani. Ukitaka kuwa mshindi mzuri kwenye nyakati zote ambazo unazipitia, pita nyakati zote ukibeba roho ya maombi. Utakuwa unapasua kwa kiwango ambacho sio cha kawaida. Uamsho huu ukatanguliwa na maombi na watu ambao Mungu aliwagusa maeneo maeneo katika nchi ya Marekani, ambao walisikia mzigo wa kuomba kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Na miongoni mwao alikuwepo bwana mmoja anaitwa Frank Bartleman. Nishai kuongea habari zake siku za nyuma kidogo hapa. Na kwa wale ambao mnakumbuka, nilisema mwanzoni mwa miaka ya 1900 palitokea mambo kadhaa ya kihistoria, ikiwemo mapinduzi ya viwanda kwenye eneo la teknolojia, ikiwemo ukomeshwaji wa biashara ya utumwa kwenye eneo la kisiasa, na watumwa wote waliachiliwa huru waende wakafanye mambo yao mengine. Na mara kadhaa nimesema, unapoona pametokea mabadiliko ya kisiasa, panapotokea mapinduzi ya kiuchumi au kiteknolojia, mabadiliko hayo ya nje huwa yanaambatana na mabadiliko ya kiroho pia. Alipokaribia kuja Yesu duniani, wanatheolojia wanaamini Mungu aliandaa mazingira, akaweka dunia yote chini ya utawala wa Rumi. Dola ya Rumi ilifanya mambo kadhaa. Jambo la kwanza, walihakikisha miundombinu Barabara zimechongwa, highways kubwa toka nchi mbalimbali, na zote zilikuwa zikielekea Rumi, na njia za baharini kwenda Rumi. Lakini pia walihakikisha dunia ya wakati huo inaunganishwa na lugha moja, pasiwepo na lugha nyingi nyingi, na wakawa wamepitisha lugha ya Kigiriki, Kiyunani, ambayo pia ilitumika kuandikia Agano Jipya, maana Yesu naye pia aliongea hiyo pamoja na Kiaramu. Lakini pia Rumi ikahakikisha panakuwako na amani kipindi cha utawala wake. Kwa hiyo kulikuwa na amani ya wakati wa dola ya Rumi. Kwa hiyo barabara, miundombinu, amani na nini kingine nimekisema? Lugha moja. Lugha ilisaidia kwamba Yesu alipokuja watu wote waweze kumsikia pasipo kupata shida, maana wote wanaongea lugha moja. Barabara ili kwamba injili iweze kwenda kwa kasi. Amani ili kwamba watu waweze kupokea neno, maana ni ngumu kuwahubiria watu ambao wameenda kujificha kwenye mahandaki kwa sababu kuna damu inamwagika. Wanatheolojia wanaamini ile ilikuwa ni setup ya kuandaa ujio wa Yesu Kristo, na ilirahisisha mno. Hata ilipokuja kufika nyakati za mitume, Paulo aliweza kuhubiri injili tangu Yerusalemu mpaka Rumi kwa sababu lugha ni moja, na aliweza kuzunguka kwenye dola yote ya Rumi. Kama naongea na wewe sema amina yenye afya. Nasema kama naongea na wewe sema amina yenye afya. Alipokuja Yesu wakati mama yake mjamzito alikuwa huko Galilaya, ujauzito umemshika, anakaribia kujifungua, yuko eneo ambalo hatakiwi kuwako, maana Biblia inasema Masihi atazaliwa Bethlehem ya Uyahudi. Serikali ikatangaza sensa. Rais wa nchi akasema ni sensa, watu wote rudi kule ulikozaliwa mkahesabiwe. Ikabidi Yusufu amchukue Mariamu waende Bethlehem ili wakahesabiwe, na kule ndiko ambako Yesu alienda kuzaliwa sawa sawa na neno la Mungu lilivyosema. Mabadiliko ya kisiasa huwa ni alama, ni kiashiria kwa kanisa kwamba pia kwenye ulimwengu wa roho kuna kitu Mungu anataka kuachilia. Mara nyingi tunachukuliwa na mkumbo na mvumo wa pande mbili za siasa kwamba hiki kikisemwa na hawa wakapinga, tunakaa katikati au tunalalia upande mmoja, lakini kumbe kwenye ulimwengu wa roho tulipaswa kupenya huko na kushughulikia vya rohoni kuliko kukaa na hivi vya mwilini ambavyo havina matunda sana. Kumbe ni wakati sahihi wa Mungu kufanya jambo moja la muhimu sana kwenye ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukipatwa na janga usiliangalie kwa nje tu, jenga tabia, penya rohoni, nenda kaone kuna nini Mungu anataka afanye. Ingia magotini, ingia kwenye maombi. Tusiwe wavivu wa kuomba, watu wa Mungu. Mengi yanatupata, shetani anatukalia, anachezea familia zetu, anachezea mali zetu, anatuharibu, anatuvuruga kwa sababu ni wazembe wa kuomba. Yeye ni roho, anaseti mambo kwenye ulimwengu wa roho, halafu anatumia watu kwenye ulimwengu wa mwili, anatumia vitu kwenye ulimwengu wa mwili kufanya vile ambavyo yeye kwenye ulimwengu wa roho ameshaviseti. Badala ya kupambana na hawa vibaraka kwenye ulimwengu wa mwili ambao ni wajumbe tu, tunaingia kwenye ulimwengu wa roho, tunaenda kukabiliana naye huko huko. Yeye akiwa roho chafu, sisi tunaingia na roho wa Mungu. Nisikie amina iliyoshiba. Lazima kama umeokoka kweli kweli na unamjua Mungu kweli kweli, maombi ni lazima. Mshike mkono jirani yako, mwangalie usoni, mwambie kuomba ni lazima. Mwambie ni lazima kwa manufaa ya maisha yako. Walionielewa hebu waseme amina iliyoshiba. Nasema walionielewa waseme amina iliyoshiba. Wakati biashara ya utumwa inakomeshwa, kwa nini ilikomeshwa? Maana Mungu sasa anaenda kuinua watumishi toka uzao wa watumwa waweze kupeleka injili. Sasa biashara ya utumwa kama bado iko, sheria ilikuwa ni kwamba wote mnakaa kwenye mashamba ya miwa huko, huruhusiwi kutoka humo ndani. Sasa Mungu anavunja biashara ya utumwa ili watumishi aliowakusudia kukamata Ulimwengu wa roho waweze kuachiliwa huru kwa mujibu wa sheria na injili iweze kwenda mbele. Mapinduzi ya viwanda yakawa yametokea kipindi hicho, na hapo ndipo Mungu akawa sasa ameanza kuinua watu ambao walikuwa na mzigo kwa ajili ya maombi. Mmoja wapo ni Frank Bartleman. Kitaaluma alikuwa ni mwandishi huyu bwana. Aliandika makala mbalimbali kwenye magazeti kipindi hicho, na makala zake baadaye zilikuja kutumika kutangaza sana uamsho. Na ndio maana mara nyingi tunahimiza watu katika field yoyote uliopo, uwe mfanyabiashara, uwe daktari, uwe mwalimu, uwe nesi, popote pale ulipo, uwe polisi, uwe hakimu, popote pale ulipo, unaweza ukawa wakala mzuri sana wa Yesu Kristo kwenye eneo hilo, na Mungu akatukuzwa akainuliwa katika eneo hilo. Wapi amina ya Bwana Yesu mahali hapa? Huyu bwana alikuwa ni mwandishi wa habari. Kwa taaluma yake alihakikisha uamsho umeenea. Kwa sehemu yako unasababisha kwa kiasi gani watu waweze kumfahamu Yesu. Lakini pia katika ulimwengu wa roho, huyu bwana alikuwa ni muombaji. Alikuwa muombaji mzuri sana. Pamoja na ndugu yake mwingine mmoja walikuwa na mzigo hasa wa maombi. Na Mungu alisema naye, akamwagiza ahame kule alipokuwa, akahamia Los Angeles, katika mji ambao uamsho ulienda kutokea. Akaenda kupiga kambi hapo, akaanza kuanzisha vikundi vya maombi mji kwa mji, kwenye viunga na vitongoji vya mji ule. Akaanza kukusanya watu, wakaunda vikundi vya maombi. Watu wakaanza kumlilia Mungu kwa kiwango sio cha kawaida. Wanataka Mungu ashuke aguse mji wao. Sijui una mzigo kiasi gani kuona Mungu anashuka na kugusa familia yako. Sijui una mzigo kiasi gani kuona Mungu anashuka na kugusa watoto wako. Hao watu wakalia, na walipofanya hivyo Mungu alivyowaneema katika miji mingine pia huko akaanza kugusa watu, wakaanza kuunda makundi ya maombi na wakaanza kusikia mwongozo wa Roho Mtakatifu, wakaanza kusafiri toka miji yao wanakuja Los Angeles, wakapiga kambi pale. Mji mzima ulitapakaa vikosi vya waombaji. Lengo lao ni moja: Bwana shuka utuguse. Unatamani kiasi gani Mungu ashuke akuguse? Mungu ashuke aguse maisha yako na jamii inayokuzunguka. Roho ya neema na kuomba ni muhimu sana, ni muhimu sana. Akaenda mji mwingine wa jirani, kawakuta ule mji ambao ulikuwa Pasadena, ambako walikuwa ni wazungu tupu, Mwafrika haruhusiwi kukanyaga huko. Mungu akawa ameinua huyu mzungu akawaendea kule, akaanzisha kikosi cha maombi. Ndani ya siku chache akawacha watu wanalia kule na muomba Bwana. Kila mahali ambapo utakanyaga unapaswa kuacha alama. Narudia tena ndugu wananchi, kila mahali utakapokanyaga unapaswa kuacha alama. Ukienda kijijini kwenu, ukirudi Kahama, unaacha kitu fulani, unaacha mbegu fulani, unaacha alama fulani. Ndugu zangu, siku za duniani hapa, wale ambao mnakumbuka niligusia siku moja hapa, ni chache mno. Miaka 70 ya kuishi duniani ni sawasawa na siku 25,550. Kwa mtu aliyeishi miaka 18 ameshakula siku karibia 6,000 na kitu. Zimebaki kama 18,000 na kitu. Wewe uliyekula miaka 30, manake umeshakula siku karibia 10,000 na ngapi? Una siku chache kweli za kukaa hapa duniani. Na ndio maana mara nyingi tunahimiza watu uwe na ratiba yako mwenyewe ya nyumbani, vinginevyo mvua zinapita na utajikuta umeshakuwa babu na bado hauna mwelekeo. Kiongea na wanafunzi nikawaambia, kama mnafikiri muda upo ni rafiki kwenu, hapa tu shuleni mpo mna umri wa miaka 18 wengi wenu hapa, na wengine mnagonga 20 hapo ambao mko A level. Mmeshakata karibu theluthi ya muda wenu wa kuishi duniani kwa kukaa darasani. Umebakiwa na theluthi mbili tu za kutumia mtaani. Ujipange, ujiimarishe, uoe au uolewe na uzae na uweke future ya watoto wako na ufanye maendeleo ambayo yatakuja kukutunza ukizeeka. Ukikalia mzaha na michezo, ndio hapo unakuta mzee wa miaka 70 umeajiriwa kulinda vibanda stendi.
Watu wa Mungu tuamke. Ni wakati na majira ya kutafuta uso wa Mungu aliye hai. Bwana anataka aachilie moto wake na uamsho wake kwa dunia hii tulionayo. Wanaonielewa waseme amina. Nimesema wanaonielewa waseme amina. Kila mahali utakapokanyaga, fursa yoyote unayoipata, weka alama, acha alama. Oh. Huyu bwana akaanzisha makundi ya maombi huko na huko. Moto wa Mungu ukawaka kwa kiwango sio cha kawaida. Na wakati huo, mwaka huo 1905, palikuwa na mchungaji mmoja, Pastor Joseph, alikuwa anachunga kanisa la Baptisti. Akawa amesikia habari za uamsho kule Wales ulioongozwa na Evan Roberts. Akasafiri kwenda kuona uamsho ule. Nimeshawahi kusimulia hapa habari za ule uamsho. Miezi 6 katika ile nchi polisi hawakukamata mwizi hata mmoja, maana wezi wote walistaafu. Wote. Utisho wa Mungu ulifunika ule mji mpaka wezi wote walistaafu. Haya maombi ya juzi tu ambayo tuliyafanya hapa ya ukiamka, katibu wa jimbo alienda hospitali kuona mgonjwa. Amemaliza kuomba naye akaambiwa, unaona wale wawili pale, hao ni wachawi, walianguka wakajeruhiwa kwenye maombi yenu. Na wanaomwambia ni wazee wa Kiswahili. Wanasema wao waling'ang'ania, walipokuwa wanaruka wamefika pale wakakuta kuna ukuta wakataka kupenya, akajikuta amedondokea mbali huko, ameumia, amelazwa hapa. Maombi ya siku 5. Tukijipanga kuna wigo wa ukuta tunazungushia familia zetu. Hivi naongea na watu mahali hapa. Kuna wengine hapa biashara yako inaharibika kwa sababu haina wigo, haina ulinzi, huombi. Huombi. Ni aibu mwanaume kula Januari mpaka Disemba, ni aibu. Wanaume oye. Hata kama tunaifukuzia shilingi, tuombe. Kwa sababu itakuwa ni sawasawa na kuchukua hela unaweka kwenye mfuko uliodondoka, au unakuwa na juhudi ya kumimina mapipa ya maji kwenye kikapu. Maanake unamimina kwa nguvu na yanatoka yote chini. Tutafute hela, tufanye kazi na tuweke ulinzi kwenye mali zetu kwa maombi. Tuzae watoto, tufurahi, Mungu amejibu, lakini tuweke ulinzi kwa hawa watoto. Hali ni mbaya, ushoga umejaa sasa hivi. Mlikuwa nafikiri ni Ulaya, Tanzania vyuo vikuu ndio balaa. Unapeleka mtoto chuo kikuu anaenda kufanya mambo ya ajabu. Mwingine anasema nitampeleka shule ya boys, anaenda kuolewa na wanaume wenzake. Nitampeleka ya girls, wanawake wanaoana siku hizi. Hizi seasons ambazo zinatoka sasa hivi nyingi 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 kwenye TV, nyingi ukizifuatilia ndani yake wanapromoti ushoga, wanapromoti usagaji. Na ndizo ambazo watoto wetu wanashinda wanaangalia kwenye TV. Na mzazi unaona safi tu. Sasa hivi Ulaya kuna kesi inaitwa identity crisis. Kuna kizazi kinainuka ambacho wewe ukimwangalia ni mwanaume, lakini yeye anasema sijijui kama mimi ni mwanaume au ni mwanamke. Hajui gender yake. Kwa kule ambako atasikia amevutiwa kama ni kwenye uwanamke, anaamua kuwa mwanamke na ana haki hiyo, aolewe na ndevu zake. Sasa hivi kuna roho zimemiminika ambapo kuna watu ambao wanasema kwamba huyu hapa yani yeye ni homosexual, mtu ambaye anasikia kuvutiwa na mapenzi ya jinsia moja. Kuna wale ambao sasa hivi ni bisexual, anavutiwa na mapenzi kwa wanawake na kwa wanaume. Kwa hiyo kama ni mwanamke anakuwa na hawala wa kiume na hawala wa kike. Kama ni mwanaume anakuwa na hawala wa kiume na hawala wa kike, bisexual. Kuna trisexual ambaye yeye anavutiwa kimapenzi na wanaume na wanawake na wanyama. Kwa hiyo yeye anahawala mwanamke, anahawala mwanaume, anahawala mbwa. Na kama tunafikiri ni ya wazungu peke yake, tumekosea sana, kwa sababu dunia iko kiganjani sasa hivi kwa sababu ya utandawazi.
Tunaponaje ndugu zetu? Maana mtoto wako hauwezi ukamfunga kamba. Wewe mzazi umemwekea wigo kiasi gani mtoto wako? Atakuja nyumbani na shoga yake, unafikiri shoga, kumbe mme wake. Atakuja na kijana nyumbani, nafikiri rafiki yake, kumbe ashaolewa. Kwa wale ambao mnajivunia kuwa na watoto wa kiume, mimi kwangu madume wanaolewa. Kama hayo yanatokea sasa hivi, kama utandawazi unaleta hayo sasa hivi, Mungu wetu kuna jambo anataka afanye kwenye kizazi hiki. Kanisa liko wapi ambalo litamtafuta huyu Mungu na nguvu zake? Mahali fulani akaombewa shoga mmoja, pigwa na nguvu ya Mungu, kaenda chini galagala, shoga wa watu kainuka hapo, alikuwa amejipodoa, anakuja kuinuka nini? Anamwambia mchungaji, wadada humu kanisani warembo kweli. Pastor akasema yeye ndio ni warembo, Yesu kawaokoa. Unielewi, wazuri hawa. Pastor akamwambia ndio, siku zote wapo ni. Pastor unielewi, wadada hawa wanalipa. Kwa mara ya kwanza ile roho ilipomtoka ndipo akajisikia mwanaume na kuanza kujisikia upendo kwa kina dada. Alikuwa anajiona mwanamke na anapenda wanaume wenzake. Huyu mchungaji alipoenda kule kaguswa na nguvu za Mungu, akarudi kaanzisha maombi ya nguvu pale kanisani kwake. Alipiga mikutano kwa wiki 19, mikutano ya uamsho. Tukiita semina ya wiki moja huonekani, unaonekana Jumamosi na Jumapili. Lakini watu walipiga mkutano wa siku 10 na wiki 19, siku 133, na mji ukatikiswa. Ni wakati umefika kanisa tuwe serious na ulimwengu wa roho, vinginevyo tutapigwa danadana isivyo kawaida, maana shetani anamaanisha kwenye kila pigo analoachia. Kanisa la FPCT Shalom Temple liko mtaa wa Nyihogo hapa Kahama mjini. Unavuka pale njia panda ya Dolphin, unaelekea kama unakuja halmashauri ya mji. Ukishavuka halmashauri ya mji, mkono wako wa kulia utavuka barabara ya kwanza ya vumbi na barabara ya pili ya vumbi. Barabara ya tatu utakata kona mahali panapoitwa Mnazi Mmoja, na kisha utavuka studio ya Kichomi na utakwenda kama hatua 20 au 30, utakata mkono wako wa kushoto kona ya kwanza tu, na ndipo utaliona kanisa kubwa mbele yako. Basi utakuwa umekwisha kufika FPCT Shalom Temple. Nitafurahi kuwa pamoja nawe, nitafurahi kututembelea, nitafurahi nikikuona tukiabudu pamoja. Mungu akubariki sana.